Huu sasa ndo wakati wako. Take your time kuangalia ni nani ni nani na nani si nani. Nani wa kwenda naye na ni nani wa kumwacha. Yaani mtu sahihi kwako, huu ndo wakati wake sasa kuangalia. Sikufundishi nini cha kufanya, sikufundishi cha kuchagua.
Bro, hilo swala niachie mimi. Mimi nitajua nafanyaje. Nitamface mwenyewe, nitazungumza naye.
Sawa.
Poa.
Naina, kila hatua unayopiga naiona, na nilisha kuonya tangu hapo awali. Haupaswi kuwa mbaya Naina, lakini matendo yako kwa sasa ni mabaya. Labda nikujulishe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ametuumba na kutuleta hapa ulimwenguni ili kumwabudu.
Sawa. Naomba unisikize kwa makini. Kila jini anatumia uwezo wake, na mimi natumia uwezo alionipa Mwenyezi Mungu. Kama wewe umeshindwa kutumia, basi hilo ni juu yako.
Kwa hiyo unatumia nguvu alizokupa Mwenyezi Mungu kudhuru watu, si ndio? Labda nikufahamishe jambo moja. Mwenyezi Mungu amefaradhisha ndoa kati ya mwanadamu na mwanadamu na sisi majini kwa majini. Hatambui kabisa mahusiano kati ya mwanadamu na jini. Sasa kwa nini wewe umeanzisha mahusiano na mwanadamu? Ni makosa Naina.
Nampenda na sihitaji kuingiliwa katika mambo yangu.
Habari yako mpenzi wangu? Baby, mbona uitikii salamu yangu?
Hivi kwani una matatizo gani wewe?
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani kabisa unaniuliza eti kwa nini nasema hivyo? Ina maana hujui ulichokifanya?
Mpenzi wangu, sijafanya hivi kwa makusudi. Si unajua hali ninayopitia. Nilienda kwa mama, nimefanyiwa vidawa na sasa niko sawa.
Ndio maana unachukua maamuzi mwenyewe. Umeenda hata bila kuaga. Afu nakushangaa sana. Hujuage hata kuomba msamaha.
Nisamee Lazizi wangu. YDon. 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 Kapatwa nini huyu? Mbona simuelewi?
Sijui nizungumze lugha gani ili uweze kunielewa Winnie. Nilishakuonya, kaa mbali na mpenzi wangu. Kwa nini unajitafutia matatizo?
Lakini mbona unapenda kunifuatilia sana? YDon ni mpenzi wangu mimi, lakini wewe unang'ang'ania nikuachie. We jini, mbona tamaa sana? Si ukatafute majini wenzio ukaishi nao huko.
YDon ni mpenzi wangu, na kuanzia sasa sihitaji tena kukuona naye.
Kama hutaki uhai wako, basi endelea kuwa naye.
Shetani mkubwa wewe. Yaani mimi unikute naye Ydon, alafu unataka nikuachie kirahisi rahisi tu? Haiwezekani. Labda ningekuwa simpendi, mpuuzi mkubwa wewe. Na hii vita nitaendelea kulisongesha mwanzo mpaka mwisho, na safari nitakuonesha.
Ydon, bila shaka ulipata ujumbe wangu kutoka kwa Kama.
Ndiyo niliupata.
Vipi sasa kuhusu jibu yangu?
Tina. Tina. Tazame. Nadhani unaelewa fika kuwa mimi nina mahusiano na rafiki yako.
Ndiyo, nalifahamu hilo. Yule ni Winnie na mimi ni Tina, na mimi naweza kuwa na nafasi kwako. Sijaanza kukupenda leo, nimeanza kukupenda muda sana, lakini nilikuwa naogopa kukwambia.
Hivi ni kweli unanipenda?
Ydon, swali gani hilo unaniuliza? Nakupenda Ydon, nakupenda kutoka moyoni. Nakupenda. Nakupenda. Nakupenda.
Naomba unisikilize vizuri. Naomba unipe muda ili niweze kufikiria zaidi.
Okay, sawa. Bila shaka naamini jibu utakaloleta kwangu litanifurahisha, si ndio?
Ha. Na vipi lisipokufurahisha?
Ydon, usinifanyie hivyo.
Okay.
Mimi naenda.
See you later.
Ydon, haupaswi kumfikiria, mwambie kuwa haiwezekani.
Tina, ni ngumu. Siwezi tena kuwa na wewe.
Mafuta yangu ninayoyategemea karibu yanaisha, na yule jini amezidi kuchachamaa. Babu naye kashanipiga marufuku kurudi kwake. Itabidi nifanye kitu mapema kabla mafuta yangu hayajaisha, na yule jini kashindwa kunigusa kwa ajili ya yale mafuta. Hivyo nikizembea ataniua huyu. Inabidi nifanye kitu mapema sana. Habari za hapa dadangu?
Namshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Wao, ni jambo jema. Kama ukiwa umelala na ukaamka vizuri asubuhi, inabidi tumshukuru Mungu kwa kweli. Brian yuko wapi?
Mwanangu kaenda shule.
We, dada, usiniambie Brian ameshaanza kwenda na shuleni.
Mimi mwenyewe hata siamini. Ni kama miujiza ya Mungu.
Samundu ana mchango mkubwa sana kwa mwanangu mpaka kupona kwake.
Samundu? Samundu ndo nani?
Ona mbangu we kamzongolo mbangu mbingo we, ona mbingo we kamzongolo mbangu mbangu we, ona mbangu we kamzongolo mbangu mbingo we. Dada, mziki ulioingia ni mziki mkubwa sana. Narudia tena kwa mara pili. Dada, mziki ulioingia ni mziki mkubwa sana. Ni heri kupambana na mwanadamu, lakini sio kupambana na majini. Zile ni namba chafu, na ukifanya masiara tutaupoza. Dada, naomba unisikize kwa umakini sana kwa nini nitakachokwambia hapa. Mimi waga Samundu napendaga kumweka mtu wazi, sipendagi kumficha mteja wangu atakayekuja hapa, mtu yoyote hapa. Dada, siku zako za kuishi zimebaki chache sana. Narudia tena kwa mara pili, siku zako za kuishi duniani zimebaki chache sana.